The leaders of the UDA party in Kakamega County vow to organize a peaceful promise for legal action to be taken for those involved in the murder of Representative Eastward Stephen Maloba. According to the executive secretary of that association, Kaburu Kaburu, they have said that they are afraid of the act and vowed to promote on the day of the burial in Kakamega, mourning for those involved to be taken legal action.
Ningependa pia kuchukua hii fursa kulaani vikali mauaji ambayo yamefanyika hapa juzi katika ward ya Kisa East, ambao mwenzetu Mheshimiwa Stephen Maloba aliuawa kwa mikono ya Mheshimiwa Aseka. Ninatoa wito sasa kwa niaba ya chama kwamba sisi kama chama cha UDA tunalaani vikali hayo mauaji ya kinyama ambayo yalipangwa na Mheshimiwa Aseka kumaliza uhai wa kiongozi mwenzetu marehemu Maloba. Natoa mwito vile vile ya kwamba siku ya kutoa mwili wa Mheshimiwa Maloba katika mochari, wote watu wa UDA tutakusanyika pale na familia na wawakilishi wote wengine, ma MCA wengine kwa kaunti mzima, ili tuweze kuweka maandamano makubwa kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Aseka na kundi lake lazima wakamatwe na wafikishwe kotini kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Asante sana.
The leaders who were in the movement to strengthen the UDA party in Machine as well as opening that party's offices in Khwisero and Matungu parliamentary areas explained their strategies to ensure the building of the UDA party in this county is greatly strengthened.
Chama cha UDA tunaamini bottom up, ndio kwa maana tuko hapa Khwisero sub county. Manake wakati tulichaguliwa kama interim office, tuliahidi wenzetu wana UDA kuwa tutarudi mashinani kufuata zile structures zetu za UDA kutoka kwa ward level kuja kwa constituency level mpaka kwa county level. Tutahakikisha kuwa kwa hizi ward zote, at least kwa kila ward kutakuwa na ofisi ambayo itakuwa na report kwa sub county, vile vile mpaka wapi? Mpaka kwa county level. Manake kura ziko mashinani, watu wetu wako mashinani, na ndio kwa maana tumekuja hapa. Sisi kama wana UDA Kakamega County tumeweka mikakati ya kuimarisha chama kutoka grassroots, yani bottom up, kutoka kwa ward level, sub county mpaka kwa county level, na tunajiandaa kwa ajili ya kufanya registration ya new members ambayo ni phase 2. Tulifanya phase 1 ile wakati kabla ya kura, sasa tunangoja maagizo kutoka headquarters tuanze ile sehemu ya pili, na hatuwezi ngoja headquarters kutufanyia kazi ya kufungua branches all over the county, kwa sababu sisi wote we are leaders, ni lazima tukue responsible leaders. Tunasaidiana kila mahali, manake baada ya uchaguzi kumekuwa na mambo mingi, rais ako na kazi mingi, ofisi yetu ya headquarters imekuwa na mambo mengi. Sasa sisi kama wale tunawakilisha wana UDA katika county level tumekuja pamoja, tumeweka mawazo yetu pamoja kama interim office, tukaona kila sub county ikuwe na ofisi ndio ili iwe rahisi kwa ward level kufanya kazi zao vizuri kwa pamoja.
In addition, the chairman Jared Mukoshi has said that they are prepared to do a second registration to attract more followers in that party, as he felt that the party's candidates received few votes in the last general election.
Sisi kama wana UDA Kakamega County tumeweka mikakati ya kuimarisha chama kutoka grassroots, yani bottom up, kutoka kwa ward level, sub county mpaka kwa county level, na tunajiandaa kwa ajili ya kufanya registration ya new members ambayo ni phase 2. Tulifanya phase 1 ile wakati kabla ya kura, sasa tunangoja maagizo kutoka headquarters tuanze ile sehemu ya pili, na hatuwezi ngoja headquarters kutufanyia kazi ya kufungua branches all over the county, kwa sababu sisi wote we are leaders, ni lazima tukue responsible leaders. Tunasaidiana kila mahali, manake baada ya uchaguzi kumekuwa na mambo mingi.
My name is Zulekha Nakhuva.